It is Throwback Thursday, moja ya siku ambayo watu wengi sana tunapenda kuitumia kwa ajili ya kurejea matukio ambayo yaliwahi kutokea huko nyuma, yawe ya kimichezo lakini pia mengine yanayohusu maisha binafsi. Natumaini unaendelea vizuri sana mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Tukio gani kubwa ambalo wewe unalikumbuka sana ambalo halitotoka kichwani mwako ni siku ya kulirejea hii leo? Karibu Wolves Sports Media, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia, niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bana, hapo jana mabingwa watetezi wa nchini Tanzania kama ambavyo niliweza kukutaarifu waliweza kuwasili salama kule nchini Algeria na hivyo kujiandaa na mchezo dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi huko nchini Algeria, ukiwa ni mchezo wa pili kwa timu zote mbili, mmoja akiwa ameshadondosha alama na mwingine akiwa na alama moja mkononi, na hivyo ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili kujihakikisha kutafuta alama tatu. Sasa kama ambavyo unafahamu ya kuwa soka letu la barani Afrika linapofika swala la kwenda kucheza ugenini, figisu za hapa na pale zinakuwepo nyingi sana, na hii mara nyingi hufanyika ili kuweza kumtoa timu mgeni mchezoni, na Young Africans jana imeweza kuwakuta. Na hili limeweza kuthibitishwa na afisa bado wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe, ambaye ameweza kufunguka ya kuwa waliweza kupata changamoto na figisu za hapa na pale walipofika tu maeneo ya airport, lakini ubalozi wa Tanzania uliopo kule nchini Algeria umeweza kufanya kazi kubwa sana na kuhakikisha timu hiyo inakuwa salama na kufika salama maeneo ya hotelini na hivyo kujiandaa rasmi kuelekea katika mchezo wao utakaopigwa siku ya Jumamosi. Maneno ambayo aliweza kuyazungumza Bwana Ali Shabani Kamwe yalikuwa yanaelezeka kama ifuatavyo: Timu iko sawa na leo tutaanza mazoezi rasmi Algeria. Kuna baridi kali na tumekuja huku mara mbili, hivyo tunaifahamu hali hii na tumejipanga kupambana nayo. Tulipata changamoto katika uwanja wa ndege, lakini tunashukuru balozi wetu hapa umefanya kazi kubwa na nzuri. Hapa sisi sio wageni. Soka letu Afrika limejaa figisu ambavyo naamini kwetu ni vitu vya kawaida. Niwaambie mashabiki wetu mpaka sasa kila kitu kipo sawa. Bana, hayo ndio maneno ya afisa habari wa kikosi cha Yanga Bwana Ali Shabani Kamwe akithibitisha kuhusiana na figisu mbalimbali ambazo waliweza kufanyiwa kule nchini Algeria walipoweza kufika tu maeneo ya airport. Na kwa kuhitimisha hilo ni kuwa kikosi kipo salama na sasa maandalizi yao kuelekea mchezo wao siku ya Jumamosi yakiwa yanaendelea vizuri. Asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.